Umeona? Wewe kocha anakuja tena kwambia mchezaji wa kueleweka Kibu Denis ana akili timamu yule.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Shida ilikuwa wapi leo? Mlisema kwa Mkapa hatoki mtu, lakini Mwarabu ameshinda.
Sisi bwana hatumtaki Mgunda, hatumtaki huo kocha. Kwa sababu gani kocha huyo? Kama hivyo umeona alivyopanga wachezaji wanajikanyaganyaga tu, unaona? Hatumtaki huyu kocha, tunamtaka Mgunda ndo achukue timu.
Shida ni kocha, shida ni wachezaji.
Mimi nadhani wachezaji kwanza kwa nyuma na uchezaji wao, haikuwa wachezaji wanajigonga gonga tu. Ukimwangalia kama Saido, umeona? Ukimwangalia kama Sako, anachokifanya hamno, hatuoni tunachokifanya, umeona? Yaani kubwa kwanza tunataka kocha aondoke.
Mbona mapema sana kusema kocha aondoke, ndio mechi kadhaa.
Kocha si aondoke, atuachie Mgunda.
Kwa hiyo hamumtaki Robertinho?
Mgunda Hatumtaki.
Ah bwana.
Hatumtaki.
Mapema sana.
Tunamtaka Mgunda ndo achukue timu.
Haudhani labda timu ifanyiwe marekebisho, labda kusajiliwa wachezaji wakubwa pengine?
Hamna. Hamna kitu kama hicho. Timu ipo vizuri.
Nyie hamumtaki tu kocha.
Hatumtaki kocha.
Kocha ana mipango, mechi za nyuma ngapi?
Hana mipango.
Ah, unasema kocha?
Mechi za nyuma ngapi? Mechi nne za nyuma zote alizoachiwa Mgunda, Mgunda akafight ile timu imepata matokeo. Ona alivyoingia yeye mgeni.
Matumaini unayaona kwenda nusu finali kama alivyo malengo yenu?
Kweli siyaoni, maana mechi ya leo ndio ilikuwa kama finali kwetu. Kwa sababu mechi ya leo sisi tulipiga sisi tupate pointi 3. Kule Uganda kule tupambane tupate hata pointi 1. Hizi mechi zetu za nyumbani hapa hizi mbili hizi sisi tushinde. Ila leo ni matokeo yametokea.
Ah, lakini umesema kocha hamumtaki, mnalalamika. Hamfikiri labda wapinzani wenu?
Sio kwamba kocha tumtaki, toka aje yeye ujio wake yeye. Yaani kusema kweli hizi mechi mbili hajafanya nini, hajafanya kitu chochote.
Sio labda hajaizoea timu kufanya mambo.
Yaani sio kuizoea timu. Kwani Mgunda alipokuja aliizoea timu? Tunatoka kutoa sare hapa na KMC hapa 2-2 kama unakumbuka. Umeona? Jioni yake Mgunda anapigiwa Potanga, anaenda na timu wapi? Malawi. Anaenda Malawi. Anaenda Malawi, Mgunda anafanyeje?
Anarudi na pointi 3.
Anarudi na pointi 3 muhimu.
Na magoli.
Anakuja hapa tena basi tunafanyeje? Tunapata pointi 3 si muhimu. Mechi nne zote sisi tunapata saba si matokeo.
Kwa hiyo nadhani kwa matokeo haya mabaya kwenye hizi mechi kadhaa ni kwa sababu ya ujio wa Robertinho.
Robertinho mipango hana, yani sio kwamba ni mipango hana. Yaani mipango hana. Mgunda ni pa timu ya kwa anaiweza kwa sababu wachezaji wenyewe kwanza walikuwa na muendo. Umeona? Wewe kocha anakuja tena kwambia mchezaji wa kueleweka Kibu Denis ana akili timamu yule. Yaani mchezaji wa kueleweka yeye kwake tena muone Kibu Denis ni kweli?
Kibu amesajiliwa na Simba, ni mchezaji wa Simba na.
Sawa ni mchezaji wa Simba lakini hana timamu kama wenzie, hana akili timamu kama wenzie. Unaona? Sema nyinyi mnatarajia kuongea basi.
Blaza, blaza, tusiongee eti kwamba eti tunaongea unafiki. Ushanielewa bro? Hata kama ingekuwa wewe ni kocha, huwezi ukanipangia Kibu Denis hapo. Wala huwezi ukanigia sawa dogo. Angalia ameingia Mkude, mpira umebadilika. Japo sawa bahati inaweza ikawa haikuwa kwetu. Ushanielewa? Lakini ameingia Mkude, timu imebadilika. Sawa dogo mpira wake mingi anapiga back pass. Sawa? Unahitaji ushindi, unapiga back pass za nini? Shambulia mbele. Ushanielewa? Ameingia Mkude, timu imebadilika. Tukawa tunapiga kelele Boko atoke, Boko atoke. Katoka Boko ingia Baleke. Wale watu sawa ni warefu. Ushaelewa? Wale watu ni warefu. Kwa hiyo mipira mingi ya juu ilikuwa inapigwa ilikuwa inakwamia wapi? Kwao. Kwa hiyo kocha, yani kocha sijui plani zake, yani sielewi Sambaloketo sijui hamna kitu cha Sambaloketo. Bro, mimi nakwambia hii timu hapa watu wachie Mgunda wetu.
Unaona matumaini ya kwenda nusu finali kama alivyo malengo yenu msimu huu?
Malengo yetu yalikuwa nusu finali, lakini kila ninavyoangalia naona kama tutayumba. Yaani kwa huyu kocha tunayumba bro. Kwa sababu hii moja tu. Kuna kitu kimoja lazima ukielewe. Tayari tumeshadondosha pointi 6 na magoli 4. Ushanielewa? Huwezi ukaenda kwa Vipers na kubali na wewe umpige. Sawa? Hawezi kubali kuja Horoya hapa ukampiga. Sawa? Na bado hujaenda kwa nani? Kwa Raja. Ushanielewa? Tuna mechi 4 zimebakia. Katika mechi hizo nne utakuwa ushinde zote. Wewe mechi na hii hatucheza nao Raja Casablanca ambayo weka X, huwezi ukaenda kumfunga kwao kule. Labda dunia ibadilike. Nakwambia ukweli.
Bila wasema unadunda lakini.
Bro, hata udunde kama kitenesi, huwezi kwenda kumfunga Raja kwao. Hiyo maisha sahau. Una pointi 9 tu mbakiwa nazo. Sawa? Hatuwezi kuongea kama tusiongee kama ushabiki, lakini kiukweli viongozi wetu wa Simba tantalila nyingi.
Tumebakiza mechi mbili sasa za nyumbani. Anakuja Horoya hapa, anakuja pia Vipers. Unazionaje mzani wake?
Yaani hizo mechi mbili kama tusibadilika au kama benchi la ufundi tusibadilika, bro hamna kitu. Tuandike tumekosa.
Kwa hiyo msimu huu basi tuseme
Yaani nakwambiaje? Mimi ni mshabiki wa Simba bro, naumia. Sawa? Unaona unazima uumie kwa sababu unajiuliza umetoka vipi huko ulipotoka. Bro, mimi nimetoka Tanga ujue. Nimetoka Lushoto huko milimani.
kuja kuangalia game ya leo.
Kuja kuangalia game ya Simba hapa bro. Umeelewa bwana? Piga gharama nauli nini na nini alafu nakuja kuangalia, yani baada ya kurudi na furaha bro na kilio inauma.
Sio Kwamba labda kocha apewe muda kwa ajili aweze kukiseti kikosi kama anavyosema yeye.
Kwani Mgunda alipewa muda bro?
Yeye anasema anataka kutengeneza timu ambayo ni kubwa zaidi.
Bro, kwani Mgunda ametoka kufundisha Coast? Mgunda katoka kufundisha Coast kaja kapewa mikoba pale. Angalia alichokifanya. Kacheza game nne za kimataifa zote kashinda. Ushanielewa? Zote kashinda Mgunda. Tena vipigo vya maana. Sawa.
ROBERTINHO amwachie Mgunda sasa.
Bro, hii timu ni ya makocha hawa. Hii timu ni ya Mgunda, ni ya Matola.
Lakini Matola alivyokuwepo nyinyi wenyewe pia mlikuwa mkiimba mnasema aondoke Matola hapa hapa uwanja wa Mkapa.
Sikiza nikwambie bro, siku zote unaambiwa kwenye nia unapaona hivi na njia unaiona. Sawa? Umeona wenzetu hao? Tunawasifu Yanga kwa sababu wanafanya vizuri. Sawa? Leo kesho hii hapa hata sisi wenyewe lazima tutakuja kuangalia mpira wa Yanga. Sawa? Wenzetu wanacheza mpira hata kama unafunga goli bila mpira unachezeka. Sisi hapa zetu viongozi wetu tandala nyingi lakini hela zinabaki mfukoni. Wewe siku ya uchaguzi watuletea huyu nani huyu? Manzoki. Manzoki ndo anakuja kucheza ndo anakuja eti mimi mwanachama. Kampeni ya nini? Viongozi wataka kula tu lakini sio kwamba wanatufanya sisi tushinde. Ah, bro, mimi nakwambia kweli hata ingekuwa wewe.
Bana, shukrani sana.
Asante sana bro.